Washirika wa Marekani pamoja na mahasimu wake wote Jumatano wameshutumu pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump kwamba Marekani ichukue udhibiti wa Gaza na kulazimisha zaidi ya Wapalestina milioni 2 kuelekea kwenye mataifa mengine na kisha kugeuza Gaza kuwa Riviera ya Mashariki ya Kati. Mapendekezo ya Trump yalitolewa mbele ya wanahabari kwenye ikulu ya Marekani, akiwemo waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, na yalikuwa ya haraka na yenye utata kutoka kwa kiongozi huyo ambaye wakati mmoja alikuwa mfanyabiashara tajiri wa ujenzi na uuzaji wa majengo mjini New York. Uingereza, China, Ujerumani, Ireland, Russia na Uhispania wote wamesema kuwa wanaendelea kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili, yaani taifa huru la Kipalestina litakalojumuisha Gaza na eneo lililokaliwa la Ukingo wa Magharibi kupakana na Israel. Pendekezo la mataifa mawili linalenga kumaliza miongo kadhaa ya vita na migogoro Mashariki ya Kati, kwa kuwa muda mrefu limekuwa likiungwa mkono na sera za Marekani, ingawa utawala wa Netanyahu umekuwa ukipinga. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio Jumatano ametangaza kwamba Marekani inapanga kuunga mkono Guatemala na miradi mipya ya miundombinu pamoja na kuondolewa ushuru kwenye misaada ya kigeni ili kuimarisha ushirikiano wa Marekani na taifa hilo la Amerika ya Kati. Akizungumza wakati wakiwa na rais wa Guatemala Bernardo Arevalo mbele ya wanahabari, Rubio alisema kwamba alitia saini barua inaunga mkono ahadi ya ushirikiano kamili na wizara ya mambo ya nje kwenye ushirikiano wa wahandisi wa kijeshi wa Guatemala na Marekani. Miradi iliyopo ni kuanza mpango wa awali wa kupanuliwa kwa bandari mbili mpya pamoja na barabara kuu na reli ili kuweka Guatemala kwenye viwango vya nchi muhimu ya kibiashara na kuongeza nafasi za kiuchumi. Guatemala imefikia makubaliano mapya ya uhamiaji na Marekani ambayo yataruhusu ndege zaidi za raia wake wanaorejeshwa kutoka Marekani, Rais Arevalo alitangaza Jumatano baada ya kikao chake na Rubio. Kwenye mpango huo tumekubali kuongeza kwa asilimia 40 safari za ndege zinazorejesha wahamiaji wale wa Guatemala na mataifa mengine, Rais Arevalo alisema kupitia mkalimani. Alifafanua kuwa makubaliano hayo na Marekani yatahakikisha usalama na ubinadamu wa watu watakaorejeshwa kutoka Marekani. Na jeshi la Niger Jumatano limesema kwamba wanajeshi wake 10 wameuawa katika shambulizi la kuvizia katika jimbo la magharibi la Tillaberi karibu na Burkina Faso ambako mamlaka zimekuwa zikikabiliana na uasi wa wanajihadi. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Shambulizi la kundi la wahalifu siku ya Jumatatu lililenga wanajeshi waliokuwa wanawasaka watu wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo, jeshi lilisema katika taarifa iliyosahihishwa kuhusu operesheni zake za hivi karibuni. Kwa bahati mbaya, jeshi la ardhini na anga halikufanikiwa kuwapata washambuliaji, jeshi lilisema, lakini limesema kwamba siku ya Jumanne liligundua mahali walikojificha washambuliaji hao na kuanzisha mashambulizi ya anga ambayo yaliua watu 15 katika eneo ambako maelfu ya lori za mizigo hupita kila siku kati ya Niger na bandari ya Lome nchini Togo, zikisindikizwa mara nyingi na jeshi. Ardhi ya mpakani kati ya Niger, Mali na Burkina Faso kwa muda mrefu imekuwa maficho ya wanajihadi wenye uhusiano na kundi la Islamic State na Al-Qaida ambao walianzisha vita vya umwagaji damu dhidi ya serikali. Jeshi la Niger lilichukua madaraka mwezi Julai mwaka 2023 katika mapinduzi ambayo yalimwondoa rais aliyechaguliwa Mohamed Bazoum ambaye alikuwa mshirika mkuu wa nchi za magharibi katika vita dhidi ya makundi ya wanamgambo wa Kiislamu kusini mwa jangwa la Sahara.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Hapa tukiendelea nazo habari muhimu za dunia. Karibu watu 70 wameuawa na wengine 50 kujeruhiwa kufuatia mapigano ya saa 24 kati ya wapiganaji wa Islamic State na vikosi vya eneo la Somalia la Puntland. Takriban wanajeshi 15 wa Puntland na zaidi ya wanamgambo 50 walikufa kwenye mapigano hayo kwenye maeneo ya Dharin na Kurak kwenye milima ya Kalmiskad huko Bari, Puntland. Taarifa hizo zimetolewa na maafisa kadhaa wa usalama wa Puntland wakizungumza na VOA kwa masharti ya kutotambulishwa kwa kuwa hawajaruhusiwa kuongea na vyombo vya habari. Kwenye mahojiano ya Jumatano na VOA idhaa ya Kisomali, msemaji wa operesheni ya usalama wa Puntland Brigedia Jenerali Mohamed Ahmed alisema kuwa mapigano hayo yaliyoanza Jumanne yalikuwa mabaya zaidi tangu Puntland ilipoanza mashambulizi mwezi uliopita dhidi ya wanamgambo wa Islamic State ambao wanawahandaki kwenye sehemu za milima. Tumethibitisha kuwa takriban wanamgambo 57 wa Islamic State, wote wakiwa raia wa kigeni, waliuawa kwenye mapigano katika saa 24 zilizopita, Ahmed alisema. Hata hivyo, Ahmed hakusema ni wanajeshi wangapi wa Puntland waliuawa au kujeruhiwa, ingawa aliashiria kuwa idadi ilikuwa kubwa.
Na waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Lammy Jumatano amekutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky mjini Kiev na kutangaza msaada mpya wa fedha wa kimo cha dola milioni 68.7 za kukabiliana na uvamizi wa Russia. "Msaada wetu kwa Ukraine bado hauwezi kusitishwa," Lammy alisema. "Tumedhamiria kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi katika mapambano yake dhidi ya Russia na kwingineko." Baadaye Jumatano, Zelensky aliwaambia waandishi wa habari kwamba kikosi cha kimataifa cha wanajeshi kitahitajika ikiwa vikosi vitatumwa Ukraine katika tukio la makubaliano ya kusitisha mapigano na Russia. Ukraine na Russia walibadilishana wanajeshi wao hivi karibuni.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika ambayo yanakufikia moja kwa moja kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Habari kuu leo inatupeleka kule Malawi na kule DRC. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera Jumatano aliviamuru vikosi vya ulinzi kuanza Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kufuatia kuuawa kwa maafisa wake wiki jana wakati mapigano kati ya waasi wa M23 na vikosi vya FARDC na washirika wake. Hayo yanajiri wakati kundi la M23 katika jimbo la Kivu Kusini licha ya kutangaza awali kusitisha mapigano. BMV taarifa zaidi.
Wanajeshi ni sehemu ya kikosi cha wanajeshi kutoka Jumuiya ya Kanda ya Kusini mwa Afrika SADC waliotumwa nchini Kongo kusaidia kukabiliana na waasi waliojihami kwa silaha. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na afisi ya Rais Chakwera, kiongozi huyu ameamuru kamanda wa MDF, jeshi la ulinzi la Malawi, kuanza maandalizi ya kuwaondoa wanajeshi wa Malawi ili, kwa maneno yake, kuheshimu tamko la usitishaji wa vita lililotolewa na moja ya pande zinazozozana na kuandaa njia ya mazungumzo yao yaliyopangwa kuelekea amani ya kudumu. Lakini huku hayo yakiarifiwa, hali ya sintofahamu ilikumba mchakato wa kutafuta amani Jumatano baada ya wapiganaji wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda kuanzisha mashambulizi mapya mashariki mwa nchi hiyo na kuuteka mji wa Nyabibwe ulio takriban kilomita 100 kutoka mji mkuu wa jimbo la Kivu Kusini, Bukavu. Hayo yamejiri siku moja baada ya tangazo la usitishaji mapigano kwa sababu za kibinadamu uliotangazwa na upande mmoja wa muungano wa makundi ya waasi Congo River Alliance likiwemo lile la M23. Matukio hayo pia yanajiri siku mbili tu kabla ya mkutano ulioitishwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Kusini mwa Afrika ambao unatarajiwa kufanyika nchini Tanzania. Lusungu Mubofu ni mchambuzi wa siasa za kimataifa kutoka Dar es Salaam ambaye aliulizwa na VOA, je, kutokea kwa mapigano hayo mapya kunaashiria nini hasa kwa mchakato wa kutafuta amani?
Kitendo cha kurudi kushambulia tena inanipa imani kwamba pengine ilikuwa ni mbinu ya kuhadaa tu, kwa sababu walionyesha kwamba kuna madhara makubwa yametokea, lakini kuna maafa makubwa ya watu kufariki kutokea. Kwa hiyo wakaona wasitishe mapigano, lakini kurudi nadhani imekuwa ni hadaa ya kudanganya pengine watu kuona kama walikuwa na nia ya kusitisha, lakini haikuwa mpango wa awali, na mpango mkuu ulikuwa kuendea mapigano kama walivyoazimia kutoka mwanzo.
Wakati hali ya sintofahamu ikitanda mashariki mwa Kongo, Umoja wa Mataifa nao umetoa wito wa kufunguliwa haraka kwa uwanja wa ndege katika mji wa Goma. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric Jumanne alisema mkazi wa DRC na mratibu wa masuala ya kibinadamu Bruno Lemarquis alisisitiza kwamba ni njia ya kuokoa maisha na kwamba maisha ya maelfu ya watu yanategemea kufunguliwa kwake kuwezesha uondoaji wa watu waliojeruhiwa, utoaji wa vifaa vya matibabu na kuwasili kwa msaada wa kibinadamu.
Our OCHA colleagues tell us that thousands of civilians are still on the move in and around.
Wafanyakazi wenzetu wa OCHA wanatuambia kwamba maelfu ya raia bado wako wanazunguka Goma. Bado ni vigumu kuthibitisha idadi, lakini taarifa zinaonyesha kwamba idadi ya watu wameondoka katika maeneo yaliyokoseshwa makazi kwenye barabara ya Kanyaruchinya na kuelekea Rutshuru.
Shirika la afya la Umoja wa Mataifa linasema watu 900 wameuawa katika mapigano huko Goma kati ya waasi na wanajeshi wa DRC. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.